Mungu sana. Mwaka ujao 2024, ndugu zangu, Mungu atufanyie njia ya mipango yetu yote, lakini awe mshauri wetu mkuu, lakini jicho lake Bwana liwe pamoja na sisi, lituangaze kila tunakofanya, lolote alipanga, jicho lake Mungu liweze kutufunika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Huu ndio mstari wetu wa kutembea nao mwaka ujao kwa dayosisi nzima, nyanda za juu kusini, kutoka Zaburi ya 32 mstari wa 8, kama nilivyosema kwenu, asema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, alafu nitakushauri, jicho langu likikutazama. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo mawili ya kumalizia ndugu zangu katika salamu zangu. Jambo la mwisho, la pili kutoka mwisho. Ndugu zangu, inawezekana mwaka huu 2023 umekumbana magumu mengi, changamoto nyingi. Ndugu zangu, hivi havikwepeki, vipo katika maisha yetu. Kila mmoja tukisema pasema aliyokumbana na magumu mwaka uliopita, kila mmoja angesema ya kwake. Lakini pamoja na hayo ndugu zangu, naomba ipokee Krismasi ya mwaka huu kwa umeigusa kwa moyo wa shukrani, kwa moyo wa kusema asante Mungu, nimeiona tarehe 25 pamoja na magumu yote, lakini asante Mungu, nimeiona tarehe 25. Lakini vile vile upokee mwaka ujao wa 2024 kwa matumaini, kwa sababu una baraka zako. Mwaka ujao 2024 una baraka zako. Naomba tusimame, nyosha mkono wako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakushukuru, ninasema asante, ninasema asante.
Bwana Yesu. Ninakushukuru. Ninakushukuru. Nasema asante. Nasema asante.
Krismasi ya mwaka huu 2023 naipokea kwa shukurani.
Krismasi ya mwaka Naipokea kwa
Krismasi ya mwaka huu 2023 naipokea kwa shukurani, naipokea kwa shukurani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunitunza hata nimeweza kufika siku hii ya leo, mimi na familia